Kuna swala ambalo nafikiri watu wengi huwa tunalipuuza kidogo, matumizi ya vocha za kukwangua.
Mhm.
Vocha za kukwangua ni vizuri tukawa makini kwa sababu zina changamoto yake.
Mm.
Nyuma haijawahi kutokea sana, lakini sasa hivi tunakoelekea, unajua pia matukio yanazidi kubadilika. Unaweza ukanunua vocha mahali kwa mfano, alafu ukatumia ukamaliza ukaitupa. Inaweza ikawa ni hatarishi kwako. Anaweza akatenda akafanya uhalifu mahali, labda kwa mfano akafanya mauaji mahali.
Ndiyo.
Kabla hajaenda anaweza akapita mahali kwa mfano akachukua vocha ambayo imetupwa, iliyokuanguliwa imetupwa, akaenda kufanya tukio mahali.
Mhm.
Akishamaliza tukio lake anatupa ile vocha pale kwenye eneo la tukio, tunaita ile crime scene. Eneo la tukio ile ambalo mara nyingi likitokea unakuta limezungushiwa ile
Pamezungushiwa.
uzio fulani wa rangi nyekundu ule.
Mm.
Sasa mtu anaweza akaamua akafanya vile alafu akatupa ile vocha yako pale. Ikitokea kwa mfano wachunguzi wa jeshi la polisi wamefika kwenye ile eneo, unajua wanajaribu kuangalia mara zote kitu chochote cha kwanza walichokuta kwenye eneo ambacho kitawasaidia kuwapa taarifa.
Taarifa.
Kwa hiyo ile vocha yako kama hukuichana au kama hukuiharibu, ikija ikaokotwa kwenye eneo lile la tukio, cha kwanza watakachokifanya, hii ilikuanguliwa na imeingizwa kwenye namba ya kisa.
Nimeingiza kwa kisa.
Kwa hiyo wa kwanza atakayeanza kufuatiliwa ni wewe kisa. Pengine uko mahali wala hujui, unashangaa tu, hebu njoo ukatusaidie. Sasa mpaka ije ikatokee na ithibitike kweli kwamba sio wewe ambaye ulihusika kwenye ile tukio, tayari utakuwa ushazoea sana zile kuta za gereza au kuta za mahabusu, utakuwa umeshazoea sana.
Shapoteza muda.
Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu mambo yanaendelea kubadilika, ni vizuri tukachukua tahadhari. Chukua vocha yako, kwangua vocha yako, ukishamaliza kuingiza, chana vocha yako, hifadhi sehemu ambayo inatakiwa, hapo unakuwa uko salama zaidi.
TCRA CCC Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako.